Ana imani kwamba hamna lisilowezekana licha ya changamoto zilizoko. Itabidi upige moyo konde na uyavulie, kwani huna budi kuyaoga. Ndivyo ilivyokuwa kwa Joseph Chalo Kioko ambaye aliibuka mwanafunzi wa tatu bora kitaifa na wa kwanza katika kaunti ya Machakos katika mtihani wa KCPE kwa wanafunzi wanaoishi na changamoto za ulemavu.
In my class when I was in Kangundo DB, we were about 8 pupils who are visually impaired, 4 blinds and 4 low visions. And then we were all learning in the same class with the regular pupils. We low visions, we have challenges. Some challenges are when we have the national exams, we always read in a very low motion.
Licha ya kuwa hana uwezo wa kuona kikamilifu, ndoto yake Joseph angefurahia kujiunga na shule ya Thika School for the Blind kuitimiza baada ya kukwangua alama 409 katika mtihani wa KCPE ulivyotangazwa juzi.
My target was to get a 400 and then I got a 400 and above.
Alikuwa amejiandaa vyema licha ya kwamba walipata changamoto kusoma msimu huu wa corona. Ana imani kwamba angefanya vyema zaidi iwapo angepata muda wa kutosha. Ndiposa anaomba baraza la mitihani nchini kuwapa muda wa kutosha kuufanya mtihani wa kitaifa kwa sababu ya changamoto walizonazo.
So we'll request for more time to be added for the low vision as it is done in the blind. Because sometimes you find that the blind learners, they are fast in reading than the low vision. So we would like to ask the Kenya National Examination Council to add time for the low visions as we do exams. So that's one of the challenges, and mostly it's the main.
Huku akitoa changamoto kwa wazazi walio na watoto wenye changamoto za ulemavu kutowaficha na badala yake kuwapeleka shuleni. Wanafunzi wenzake ambao pia walifanya vyema katika mtihani huo wamefurahia mwelekeo waliotoa kwa wanafunzi wanaoishi na changamoto za ulemavu katika darasa lao.
The parents who are not bringing the children to schools, that they are killing the pupils' dreams, and that they make them unable to sustain their life when they grow up.
It was very good to learn with the low visions. We have given them the support that we can. We help them to read the books, the braille books, to read them the notes which were on the blackboard, and it was very happy and exciting to be with them.
Ndoto yao pia ya kujiunga na shule za matamanio yao imetimia. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bernard Kivuva anasema walitarajia Chalo angefanya vyema katika mtihani huo na alifurahishwa na ushirikiano Chalo alikuwa nao na wenzake na kuwa wanafunzi wote ni sawa, hivyo anawataka wazazi walio na watoto wenye changamoto za ulemavu kuwapa elimu.
Anybody can acquire disability, whether you are a regular learner, whether you are normal disability, it's just like any other disease. So to all, we are all potential.
Akikiri kwamba wanafunzi wasio na uwezo wa kuona huchukua muda kukamilisha mitihani yao, hivyo analitaka baraza la mitihani kutilia maanani kilio chao.
I request if it can be possible, maybe the low vision can also be added more time, because some of them take even more time to read a question, even more time than the blind learners, because the blind learners, theirs is a little bit easy as far as our experience in handling these learners who are totally blind and learners with low vision.
Na kwamba janga la korona lilisitisha shughuli za masomo, anasema walijaribu kadri wawezavyo kuwafikia wanafunzi na kuwapa vifaa vya masomo. Shule ya msingi ya Kangundo DB ndiyo kati ya shule mbili pekee zilizopendekezwa na serikali kuwajumuisha wanafunzi wanaoishi na ulemavu kutangamana na wenzao kimasomo. Watasonga na kuiona kwa karibu ndoto yao. Wanania, ipo njia.